Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abu Imran Online TV. Habari za saa hizi, habari za muda huu, alhamdulillahi ala kulli hal, tumshukuru Allah kwa kila hali. Naam, leo maudhui yetu tunazungumzia ashrata ashya, mambo 10 allati tamna'u arrizqi fi buyutina, ambayo yanazuia riziki kwenye majumba yetu, watamhaku albaraka fi buyutina, na yanaondoa baraka katika majumba yetu. Ni mambo gani hayo 10 ambayo yanazuia riziki katika majumba yetu, lakini pia yanaondoa baraka katika majumba yetu? Twende pamoja mpaka mwisho wa maudhui hii, faida itapatikana biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kabla sijaingia huko katika maudhui, nitoe shukurani za dhati kama kawaida kwa wale ambao wanafuatilia darasa hizi, niseme jazakumullahu khair. Lakini pia tusisahau watazamaji kuweza kusubscribe biidhnillahi tabaraka wa taala, tuendelee kupata mazuri zaidi na zaidi insha Allah biidhnillah. Naam, tunaenda moja kwa moja katika maudhui yetu sabata ashrata ashya, mambo 10 ambayo tamna'u riziki, ambayo yanazuia riziki katika majumba yetu, lakini pia watamhakul baraka, na yanaondoa baraka katika majumba yetu. Jambo la kwanza kabisa, adamu qira'atul Qur'anil Karim, ni kuacha kusoma Qur'ani tukufu katika majumba yetu. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu ni nuru, na inaposomwa katika majumba yetu inaleta nuru na inaleta baraka na inaleta riziki biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kuachwa kusomwa Qur'ani basi ni sababu ya kuondoka baraka katika nyumba hiyo, lakini pia kuondoka riziki, na pia inakuwa inakaribisha milango ya shari na mashaitani wanakuwa hawachezi mbali. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, la taj'alu buyutakum qubura makabir, msijalie nyumba zenu zikawa ni makaburi, kwa sababu inatakiwa kusomwe Qur'ani ndani yake. Lakini pia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema katika riwaya nyingine, mathalul baiti alladhi yudhkaru Allah fi, nyumba ambayo inatajwa ndani yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, nyumba ambayo panasomwa Qur'ani ndani yake. Wal baitu alladhi la yudhkaru Allah fihi, na nyumba ambayo haisomi Qur'ani ndani yake. Mathalul hayy wal mayyit, ni kama mfano wa mtu aliye hai na aliyekufa. Ndugu zangu wapendwa, kusoma Qur'ani ni sababu ya kuleta baraka katika majumba yetu, katika kazi zetu, katika miili yetu na nuru kadhalika. Lakini pia kuacha kusoma ni mtatizo kubwa sana. Hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa baraka zake, lakini pia na riziki zake. Lakini pia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema katika Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim, anasema waman arada an dhikri, na yule mwenye kuipuuza dhikri yangu, bi maana al-Qur'anul Karim, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ataishi maisha ya dhiki sana hapa duniani. Wanahshuruhu yawmal qiyamati ama, na siku ya kiyama pia atafufuliwa kipofu mtu huyo. Ukiacha Qur'ani, ukiacha kusoma Qur'ani, basi wallahi utaishi maisha ya dhiki hapa duniani na akhira kadhalika utafufuliwa hali ya kuwa wewe ni kipofu, fale adha billah. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tarku salati almafruḍa, ni kuacha kuswali swala za faradhi. Tunapoacha kuswali swala za faradhi, ndugu zangu, tunajisababishia sisi wenyewe kuingia katika matatizo makubwa, ikiwemo kuzuiliwa riziki zetu, lakini pia baraka katika majumba yetu. Lakini ni hatari kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa yale ambayo yanastahili kutokana na kuacha swala tano. Swala tano ni kitu muhimu sana, na ni kitu ambacho awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salat, ni kitu ambacho siku ya kiyama ndio cha kwanza kuhesabiwa. Kama kikiwa sawa na matendo mengine, wallahi yanakuwa sawa. Kwa hivyo kuacha swala za faradhi Ni moja kati ya mambo ambayo yanaleta nuksi katika majumba yetu na yanaondoa baraka, yanaondoa nuru na riziki kutokuwepo katika majumba yetu. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, taakhiru sala fi waqtiha bila udhrin, ni kuchelewesha swala ni kuchelewesha swala za faradhi, unaswali nje ya wakati wake. Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, swala ni kitu ambacho kina wakati wake maalum. Kwa hivyo kuchelewesha bila ya udhuru, basi wewe utakuwa ni moja kati ya mambo ambayo yanaleta dharau, unamdharau Allah tabaraka wa taala na sheria zake. Kwa hivyo ukiwa na tabia hiyo bila udhuru wowote, basi haya pia ni mambo ambayo yanaweza kuleta shida katika maisha yetu na kuleta ufakiri na kuleta kukosekana baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na riziki za Allah tabaraka wa Ta'ala. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbul amal ala Allah, matendo ambayo yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu au tendo ambalo amali inayopendeza zaidi kwa Allah jalla jalalu, as-salatu fi waqtiha, ni kuswali swala katika wakati wake. Hilo ni jambo la tatu. Naam, jambo la nne ni tarakumul qumama fil manzil, ni kuacha uchafu katika nyumba zetu, yani nyumba zinakuwa chafu, ni uchafu katika majumba yetu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema inna Allaha tayyibun yuhibbu tayyib, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mambo yaliyokuwa mazuri. Anna nadhafa sababu qarbun ila Allah, usafi ni sababu ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu tukiwa wachafu, ndugu zangu, hiyo inaweza kusababisha mambo yakawa magumu zaidi, kwa sababu inaweza kukaribisha mashaitani ndani, tunaweza kukaribisha hali ambayo sio nzuri. Kwa hivyo usafi unahitajika, na usafi huu ndugu zangu, usafi wa kila pahala, miili yetu, nguo zetu, mahala tunapoishi hakadha, inatakiwa tuwe wasafi, tusiwe wachafu. Lakini jambo la tano, tarku sanabira maftuhatun ay au tasribiha al-israfu fil ma. Hii inazungumzia israfu ya maji ndugu zangu, kuacha mabomba hali ya kuwa yako wazi, maji yanavujika, maji yanamiminika. Tukiwa na tabia hii ndugu zangu katika iman, basi tutaingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inna Allaha la yuhibbu almusrifin, Mwenyezi Mungu hapendi wanaofanya israfu. Kwa hivyo kuacha mabomba yanayovuja maji, yanatiririka maji bighairi haja, bila ya haja, hii ni miongoni mwa mambo ambayo yanaleta israfu na kuweza kupunguza baraka katika majumba yetu, kuondoa baraka, lakini pia na kuondoa riziki, kuzuiliwa riziki katika majumba yetu. Almau ni'matullah, maji ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na Allah Mwenyezi Mungu anasema wajalna minal ma'i kulla shay'in hai, na maji tumejalia yakawa ndiyo kila kitu ikawa hai kwa ajili ya maji. Lakini pia wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwanu shaitan, tusiwe ni wabadhirifu ndugu zangu, si katika maji tu, hata katika mambo mengine pia tusiwe wabadhirifu, kwa sababu wabadhirifu na watu wenye kufanya israfu ni wako pamoja na shaitani. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wala tusrif fil ma, usifanye israfu katika maji. Walau kunta ala nahri jarin, hata kama uko katika mto unaotembeza maji mengi usifanye israfu. Naam, jambo la sita, taraku duyun duna sadadi, ni kuacha madeni bila kulipa. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema man taraka dainan wa huwa qadirun ala sadadi, yule atakayeacha deni na ana uwezo wa kulipa, fa ana bari'un minhu, mimi niko mbali naye mtu huyo. Kuacha kulipa madeni ndugu zangu, na wakati uwezo tunao, hii pia ni moja kati ya mambo ambayo yanaondoa baraka katika majumba yetu, yanaondoa nuru katika miili yetu, yanaondoa riziki katika maisha yetu na majumba yetu. Tunazuiliwa riziki na Allah tabaraka wa taala kwa sababu tunaacha kulipa madeni wakati uwezo tunao. Lakini pia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alishasema mtu akiwa na deni Nafsi yake inakuwa ni muallaqa, inakuwa ni muallakatun bidainihi hatta yuqda anhu, inakuwa imening'inizwa baina yake na deni mpaka lilipo deni lake. Bimaana mtu kama huyo atazuiliwa, hatoingia peponi mpaka itakapolipwa deni lake. Hata wale mashuhada watasamehewa kila kitu walokufa katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, watasamehewa mambo yote, lakini aduyun, deni lazima watalipiwa, lazima walipiwe ama walipe, ndipo waweze kuingia katika pepo ya Allah Tabaraka wa Taala. Hivyo kuacha kulipa deni ni jambo ambalo lisilofaa na huku una uwezo. Naam, jambo la saba, arriba, aklu riba, ni kula riba. Kula riba. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anasema alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Kula riba ndugu zangu ni katika vitu ambavyo vinaondoa baraka katika maisha yetu, lakini pia vina sababisha kuzuiliwa riziki katika maisha yetu na katika majumba yetu na Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna riba, hakika ya riba, wa in kathura, hata kama ikiwa nyingi, fa inna akibatuhu bidainihi hatta yuqda anhu, inakuwa imening'inizwa baina yake na deni mpaka lilipo deni lake. Bimaana mtu kama huyo atazuiliwa, hatoingia peponi mpaka itakapolipwa deni lake. Hata wale mashuhada watasamehewa kila kitu walokufa katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, watasamehewa mambo yote, lakini aduyun, deni lazima watalipiwa, lazima walipiwe ama walipe, ndipo waweze kuingia katika pepo ya Allah Tabaraka wa Taala. Hivyo kuacha kulipa deni ni jambo ambalo lisilofaa na huku una uwezo. Naam, jambo la saba, arriba, aklu riba, ni kula riba. Kula riba. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anasema alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Kula riba ndugu zangu ni katika vitu ambavyo vinaondoa baraka katika maisha yetu, lakini pia vina sababisha kuzuiliwa riziki katika maisha yetu na katika majumba yetu na Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna riba, hakika ya riba, wa in kathura, hata kama ikiwa nyingi, fa inna akibatuhu hakika mwisho wake ni tasiru ila qil, lazima mtu huyo atashuka chini tu, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyosema, yule anayekula riba hatosimama isipokuwa lazima atashuka chini, kwa kauli ya Allah Tabaraka wa Taala, lakini pia kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, jambo la nane, alkhilafati wannazaat, ni khilaf, magomvi, kugombana. Haya ni katika mambo ambayo yanasababisha kuleta nuksi katika maisha yetu, lakini yanaondoa baraka na nuru, lakini pia yanasababisha watu kunyimwa riziki. Annazaati wal khilafati, magomvi, kugombana, mizozo haifai ndugu zangu, ni katika vitu ambavyo vinaondoa baraka katika majumba yetu, lakini pia ni vitu ambavyo vinaondoa riziki katika majumba yetu. Allah anasema watasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu, yani dini ya Mwenyezi Mungu, wala tusifarikiane. Lakini pia jambo la tisa, adamu qaulu ma sha Allah inda ru'yati ni'am, ni kutokusema kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ma sha Allah pale unapopata neema kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu hiyo kutokusema ma sha Allah au alhamdulillah au kushukuru, basi sababu lizawaliha, lizawali dhalika neema au wa naqsu albaraka fil hayati. Kutokusema masha Allah au kushukuru pale unapopata neema ni sababu ya kuondolewa neema hiyo, lakini pia ni sababu ya kuondolewa baraka Katika maisha yetu na katika majumba yetu. Alislamu yahuthu ala dhikri llahi wa khasatan anil ijabi bin ni'ma. Uislamu unahamasisha watu kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kushukuru hakadha pale unapopata neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hii pia ni miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha baraka kuondoka katika maisha yetu, lakini pia katika majumba yetu na kuzuiliwa kwa riziki. Lakini pia jambo la tisa ni qat'u rahim, ni kukata udugu. Kukata udugu, ndugu zangu wapendwa, wapendwa watazamaji, kukata udugu ni katika mambo ambayo yanasababisha kuondolewa baraka katika maisha yetu, lakini pia kuzuiliwa riziki. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule anayetaka azidishiwe riziki yake katika maisha yake, lakini pia azidishiwe umri wake, basi falyasil rahima, aunge udugu. Kukata udugu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha maisha yetu kukosa baraka, lakini pia kuzuiliwa riziki zetu. Tutaishi maisha ya dhiki sana tukiwa hivyo. Na jambo la mwisho na la kumi ni akulul haram, ni kula haram, chumo la haram. Ndugu zangu, chumo la haramu pia ni katika vitu ambavyo vinasababisha kuondolewa baraka katika maisha yetu, katika majumba yetu, kukosa riziki, kuzuiliwa riziki zetu na Allah Jalla Jalalu kwa sababu tunakula haramu. Daima inatakiwa tukiwa sisi ni Waislamu, inatakiwa tule halali. Haram haifai ndugu zangu wapendwa, kwa sababu tukila haramu hata dua zetu hazipokelewi kwa Allah tabaraka wa taala. Haya ndiyo mambo 10 ambayo yanazuia kupatiwa riziki na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, lakini pia yanaondoa baraka na nuru katika maisha yetu na katika majumba yetu. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khair.